Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Ambaye Niko. Mungu amenipa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia njia kuu tano nzuri za kufunga na kuomba ili Mungu akusikilize, akujibu na akusaidie. Sasa soma Isaya 58 nzima utaona, soma Mathayo 6 utaona namna ya kufunga, Isaya 1:1 mpaka 20 na Isaya 59:1 mpaka 2. Hizi nimekupa homework, zisome hizo chapter, soma hayo maandiko, Isaya 58 chapter nzima, alafu fanya yale aliyosema Mungu. Soma Mathayo 6, soma Isaya 1:1 mpaka 20 na Isaya 59 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Sasa haya ni mambo ya msingi ya kuzingatia. Cha kwanza, lazima katika kufunga jitahidi kula chakula cha kiroho, yani soma neno, omba. Yesu akasema mtu hatoishi kwa neno tu bali kwa chakula tu bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, Mathayo 4:4, lakini pia Yohana 4:10 mpaka 24. Lakini pili, ikimbie dhambi, acha dhambi. Soma Isaya 1:10 mpaka 20, Isaya 59:1-2 na Isaya 58. Cha tatu, jitahidi kusaidia na kutenda wema, kusaidia wahitaji. Maandiko yanasema Yakobo 1:27, dini safi sio nataka ni kuacha dhambi na kuwasaidia wahitaji pia. Lakini cha nne, samehe na omba toba kwa Mungu. Samehe kwanza, lakini omba toba kwa Mungu. Cha tano, wasamehe maadui zako, wabariki wanaokuudhi, waombee wanaokulani, wapende wanaokuchukia, achilia wote waliowashikilia, na huo utakuwa ni mwanzo na safari mpya ya maisha yako. Soma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 27 mpaka 34, lakini pia soma kitabu kile cha Mathayo 5:43 mpaka 45. Lakini mwisho kabisa, lazima uwe tayari kuziacha dhambi. Unapoomba toba, lazima uwe tayari kuziacha dhambi na kutembea katika utakatifu. Haya mambo ukiyazingatia katika kufunga kwako, utaanza kuwa ni mtu mwenye matokeo. Ina maana utakuwa ni mtu mwenye uwezo wa kupata matokeo. Lakini yote kwa yote, lazima ushike siku ya Bwana, umtukuze Mungu, umwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini pia na hatushiki siku, ila tunashika siku ya Bwana. Siku zote ni siku za Bwana. Lazima tumtake Mungu, nguvu zake na uso wake. Soma kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Lakini pia tumuite ila atuitikie, atuoneshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Soma kile kitabu kile cha Yeremia 33 mstari wa 3. Lakini yote kwa yote, lazima tujitahidi kwa namna ya pekee kutenda haki katika mambo yetu, kusema kweli na kutenda haki. Kama umewaajiri watu, walipe vizuri, lakini pia usiwaonee watu. Na we kama umeajiriwa, tenda kazi kwa uaminifu kwa bosi wako, usiwe dhalimu. Kama umepewa fursa, labda ni mahakamani au ni kwenye baraza, hukumu kwa haki, usile rushwa wala kufanya udhalimu wowote. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yataweza kukufanya uwe nuru na uweze kuinuka haraka na Mungu awe upande wako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.